Bwana, kuna binti alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kuolewa sana tu. Kwa hiyo akatokea mwanaume, huyo mwanaume akamwambia kwamba amempenda na anataka wafunge ndoa. Kwa hiyo kwa sababu yule msichana alikuwa na hamu ya kuolewa, kwa sababu ni msichana ambaye alikuwa na biashara yake mwenyewe, anajiweza, ana kiofisi chake cha wakala, anauza madira, anauza mashuka. Yaani ni msichana fulani hivi mchakarikaji mwenyewe, mjasiriamali mdogo mdogo, maisha yanamuendea vizuri. Alikuwa ameweza kupanga chumba, kwenye chumba chake mwenyewe ameweza kuweka fanicha zake ndogo ndogo kama makochi, friji, kitanda na nini, kama kawaida mwenyewe anaendelea na maisha yake. Lakini kitu alichokuwa anamisi ni mume. Sasa kuja kutokea mwanaume, yani mvulana, kumwambia kwamba yeye yuko tayari atamuoa na nini na nini, msichana akaingia line. Ndani ya wiki moja tu walikutana, na walivyokutana baada ya mwanamume kusema kwamba atamuoa, kwa sababu yule msichana naye alikuwa na hamu ya kuolewa, akakubali. Yani akamkubalia kwamba sawa waoane. Tena huyu mvulana alikuwa ni Mkristo, akamwambia nitabadili dini. Yani kijana akamwambia msichana kwamba mi dini nitabadili, nitakuwa Muislamu, nitakufuata kwenye dini yako. Kumbe bwana yule kijana alikuwa ni muongo, ni tapeli. Alikuwa anataka kumtapeli yule msichana. Hicho hicho kidogo alichokuwa nacho alikuwa anataka kukichukua. Lakini bahati nzuri msichana akaja kushtuka baadaye. Lakini walivyokutana, tuseme kama wamekutana leo, wameongeleshana tayari, mapenzi na uchumba yani ukawa umeshika hatamu. Sasa picha linaanza, kijana alimwambia binti kwamba yeye ni polisi na anaishi Bagamoyo. Kwa hiyo kama ndoa afunge naye Bagamoyo. Binti akakubali kwa sababu alikuwa anataka kuolewa haraka haraka, akakubali. Akasema yeye wazazi wake wako mbali, lakini alizungumza na mama yake na wakakubaliana. Mama yake akamwambia sawa kama wanaolewa. Kwa hiyo binti anasema yeye aliamini kwamba Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenzie. Kwa hiyo alijua tu ndoa atafungishwa na Waislamu. Muislamu mwenzie yoyote atakayekutana naye akimweleza jambo lake hilo, basi watafungishwa ndoa. Sasa nisikumalizie uhondo, ngoja umsikilize binti mwenyewe akiwa anaelezea alipokutana na huyo kijana tapeli na mpaka kufikia swala la kumfuata Bagamoyo. Ukumbuke kwamba huyo binti alikuwa na vitu vyake huko na maisha yake, lakini ndani ya hiyo hiyo wiki baada ya kukutana na huyo kijana, sijui alimshawishi vipi, sijui yani huyo kijana alimpa maongezi gani ya kumpendeza huyo msichana mpaka akakubali kwamba vitu vyake vichukuliwe vipelekwe Bagamoyo, kwa sababu maisha yake mapya yanaenda kuanza Bagamoyo. Kwa vitu vyake vyote vichukuliwe, visafirishwe, vipelekwe Bagamoyo na yeye mwenyewe aende Bagamoyo. Yaani uchumba ndani ya wiki, yani watu wamekutana hata wiki yenyewe ilikuwa haijaisha bado, lakini yani ndio tunasema wiki kwa sababu kipindi hicho ambacho walikuwa wote. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba bwana achukue vitu apeleke Bagamoyo, atafute gari ya kampuni ya kukodisha ile ya makampuni. Ndo yule kijana alimwambia huyo msichana kwamba anaenda kuita gari ya kampuni ambayo inafanya nini? Inasafirisha mizigo, tusafirishie mizigo yetu Bagamoyo. Sasa msikilize akiwa anaanza kuelezea na majanga ambayo yamefanya nini yamempata. Mlivyokutana sasa akakwambiaje?
Akasema anataka anioe. Ndio nikamwambia una nia kweli? Akasema ndio, ana nia kunioa. Unafanya kazi gani? Oh, mimi nafanya kazi ya polisi, ni mpelelezi Bagamoyo. Akasema haya, kwa sababu mimi na nia kufanyaje? Na nia ya kuolewa. Sio kwamba napenda kuolewa. Changamoto za maisha, unakutana na maisha, yani maisha yanakuwa ni magumu, kwa hiyo wewe mwenyewe unajikizi mahitaji yako, ila mwisho wa siku unataka upate nini? Mwanaume, ukae utulie. Mwanamke ana stara mbili. Nikikosa hapa kaburi, nikikosa duniani nitaipata kaburini. Nikikosa kaburini kabla sijafa natakiwa nipate duniani. Unaishije bila mwanaume? Mtoto wa kike. Kwa ndo hivyo nikakubali. Mwisho wa siku akaniambia nitoke Dar es Salaam nimfuate wapi? Bagamoyo. Kwanza akaniambia nimtumie pesa, nauli, kusafirisha vitu vyangu, kupiga mahesabu kutoka hapa Dar es Salaam kwenda na gari kule.
Pesa ya nini? Hata usafirishe vitu vyako vya nini?
Sinyende nikakae naye tukaoane.
Kwa hiyo akakwambia njoo na vitu vyako.
Njoo na vitu vyako huku, kuna sehemu mimi nipokota, kuna sehemu utaweka vitu vyako, tuna chumba na sebule na chumba ambacho kipo wazi, utavihifadhi vitu vyako vyote, vitakuwa kwenye usalama. Ila njoo na vitu vyako au tuviuze. Nikamwambia ah, sitaki kuuza vitu vyangu. Mimi nimepambana maisha yangu mwenyewe, sikuwahi kufanyaje? Sikuwahi kuuza hata kitu changu hata kimoja. Akaniambia basi njoo navyo, vifunge hivyo vitu. Nikapakia kila kitu. Akaniambia nakutumia namba, kuna kampuni inasafirisha nini? Mizigo. Watakufanyaje? Atakuja, atapaona kwako, atakuja na gari. Nikasema sawa, nikapiga picha, nikasubiri hiyo kampuni ije, ila akaja mkaka, nikampokea, nikamuonyesha mpaka kwangu. Nikamwambia gari liko wapi kaka?
Oh, gari lipo Magomeni linafanywa service. Mbaya zaidi mimi nilikuwa nataka gari lije nipakie vitu vyangu, maana mtu mtu chake. Vitu vyangu mimi ndo nakuwa na viuangalizi. Dagea hata kama nikisema nitoke Ulongoni niende wapi Tegeta, napakiaga kikeli kile kinajaa na vitu nyomi, nimeshajiweza kwenye maisha na kila kitu. Lakini wao unaambiwa walienda pale na mkokoteni, walienda na kibajaji, wakawa wanabeba vitu wanaanza kusupply. Yaani mimi maisha ni kwamba kama riziki ya Allah kama amenijalia riziki, naingiza riziki. Kama maisha kuyaweza nilikuwa nayaweza, ila hitaji yangu nilikuwa nataka nini?
Ilikuwa ni mume.
Ni mume, nikae nitulie basi.
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa. Wewe ukaoa.
Na yeye alivyosema kwamba anataka mwanamke ambaye anataka kweli kufanya ni kukaa kutulia, hataki wanawake wanaorukaruka.
Kuolewa.
Na jinsi alivyoniona mimi akasema mtoto mcha Mungu, wewe utakuwa ni mke mwema.
Ndio.
Nikakubali kwamba nia, mtu katangaza nia, nimemkubalia. Kwambia uko wapi, njoo nipokee saa 4 usiku. Oh, nipo Kota, nafanya kazi ya upolisi, nipo Kota, nipo Lindo, tutaonana kesho asubuhi, tafuta gesti ulale. Ndio jinsi ilivyokuwa.
Kwa ukatafuta?
Nikatafuta gesti nikalala. Kesho yake asubuhi akaja akaniulizia, akanipata chumba changu, akaja salamu hata sikumsalimia, nichomwambia vitu vyangu viko wapi? Vitu vyangu viko wapi? Oh, vitu vyako vipo. Wewe hata usiwe na pressure, ile si kampuni. Ile imekusafirisha mizigo ni kampuni, hata vikipotea tunawajibika kuwadai wale. Ngoja kwanza niongee na bosi wake, ngoja kwanza nije. Ile sasa kuchukua PC yangu, alivyoondoka ndo hakuja. Juma alichukua PC yangu kwamba hajaingia kazini, yani Dagea nilikuwa amenipumbaza.
Kachukua PC tena?
Hakuja kunipokea kwa sababu yupo kazini. Lakini alipokuja gesi akaniambia sijaingia kazini na siku 2. Mimi hata sikutilia maanani. Yaani nilikuwa nimemwamini 100%.
Kwa hiyo PC aliiona pale.
Akaiona pisi yangu kwenye begi, nilikuwa sasa natafuta tafuta nguo, maana si asubuhi sasa mtu unaamka unaoga, akanikuta anatoa toa nguo, akaona PC. Unamiliki mpaka PC. Sijaingia kazini na siku 2, naomba PC yako nikakopi nini? Material nitairejesha. Nikamwambia sawa. Na vitu vyako naenda kukufuatilia muda sio mrefu. Aliondoka Dagea asubuhi na hiyo PC Jumapili mpaka Jumatatu jioni ndio akaja pale guest.
Na hiyo PC.
Nikamwambia vitu vyangu viko wapi? Oh, vitu vyako vipo kwa kaka Tegeta. Kwa kaka Tegeta inakuwaje vitu vyangu vina mimi nimekuja peke yangu huku na nimefikia guest tena? Sikia nikwambie. Kwanzia Jumamosi nipo guest, Jumapili nipo guest, leo ni Jumatatu, leo ndio siku ya mwisho. Kama unataka kunioa twende msikitini, badilisha dini, kaoane huko huko. Akasema sawa. Ndio kufika hapo Jumatatu kumchukua mguku mguku msikitini, nikafika kwa mashehe nikawaeleza 1 2 3, kaka tumekutana naye hatuna hata siku. Anataka anioe, katangazania, nimemkubalia. Lakini huku mimi Bagamoyo sipajui. Nyie Waislamu kama mnavyojua, Muislamu ndugu yake Muislamu, nyie ndio mnisimamie kama mimi ndugu yenu. Basi wakamuita yule kaka wakamkalisha chini. Wewe unafanya kazi gani? Mimi ni mwalimu. Mimi nikaanza kuingia mashaka. Mwalimu? Mimi ni polisi lakini pia ni mwalimu, mpelelezi. Kweli kweli unataka usilimu? Unasilimu kabisa? Sisi kusilimu ruksa, kuingia kwenye Uislamu ruksa. Wakamsilimisha pale. Jina akasema aitwe Arafat. Arafat, Masha akamwambia hapana, tukupi hilo jina, tafuta jina jingine. Mashehe wakatafuta tafuta majina, akasema mimi sitaki Arafat, basi niitwe Khalidi. Akapewa jina la Khalidi, bwana Khalidi.
Ehe.
Ndio akaitwa Khalidi. Nikasema, Mashehe akaniambia sasa sikiliza, kusilimu sisi ni ruksa, ila kwenye swala la kuolewa usikubali, mchunguze, jua familia yake kwanza. Sasa tatizo mashehe walikuwa wajua kama mimi nilikuja mzima mzima na vitu vyangu, hawakujua, ila nikamwambia mimi nimekuja nimefikia guest, na kweli walipoona pale nilipofikia mashehe wakahakikisha nisije kuwa ni mimi mdanganyaji. Wakanipeleka mpaka guest pale, umefikia hapa, umelala una siku ngapi? Dada ana siku 3. Amelala na nani? Yuko peke yake. Basi wakaridhia au mashehe.
Lakini wakakwambia usiolewe mpaka umjue.
Wakaniambia usiolewe. Kwanza walitoa shaiti, walimwambia huyo kaka, kama unataka muoe dada, mpigie simu mama yako mzazi. Ili hata kama unataka tuwafungishe ndoa, nyie wote mwapigieni simu wazazi wenu, maana wazazi kuwa karibu si hoja. Hoja ni watoe nini radhi tu, hata kwenye simu tutawasikia. Yule kaka akasema, oh, mimi mamangu ni ngumu kwa sasa hivi, ana mishemishe kwanza, yupo busy. Mashehe walivyosikia hivyo akasema basi usiolewe, kaa utulie, mchunguze.
Usiolewe.
Si tukaondoka pale, tulivyoondoka ndo kunipeleka sasa vitu vyangu vilipo. Akana ananiaminisha vitu vipo. Ndo tukawa tunatembea, ndo kunitembeza, kunitembeza, kunitembeza ufukweni, tumetembea kutoka Bagamoyo mjini mpaka Kaole vijijini huko chuoni tumetembea. Ndo kuja kuangalia sehemu kuna lichumba hivi, anakuta lipango tu, nikamwambia hapa ndo unapokaa. Eti mimi ndo nakaa hapa, lakini kitu kimoja, mimi ni polisi. Japo ni polisi, uongozi wangu Wa kazini, hauniruhusu kuwa na familia kubwa. Ni kama sasa, kama ukuruhusu, kwa nini umetaka kuja kunioa? Hebu niambie ukweli, wewe ni nani? Nikasema mimi kweli ni polisi, lakini sasa kwa sasa hivi kuwa mpole, nikikoa utajua mengi. Kaambia haya. Ndio akaenda akafungua hicho chumba, nikakutana kuna godoro langu hilo moja na jiko la gesi moja na begi la nguo moja na vindondoo. Basi nikasa nimetamaki. Vipi? Kwanza nikamwambia mimi siwezi kulala bila feni. Feni yangu iko wapi? TV yangu iko wapi? Masofa yangu iko wapi? Kila kitu changu kiko wapi? Mtaji wangu uko wapi? Nikaa na sala. Sasa alivyoona hivi akajua majirani watajua. Kuwa mpole basi. Alafu kitu kimoja, hiyo simu yako ulisema ina matatizo ya nini? Ya system charge. Leta nikafanyaje, nikakutengenezea na kuja sasa hivi kila kitu nitakujibu. Vitu vyako vipo kwa kaka Tegeta, nimevihifadhi. Nikampa simu akanitengenezea system charge. Mama alivyoondoka na simu hakurudi. Kumbe alikuja mpaka Dar es Salaam akauza. Akalala siku. Mimi nikalala pale, nilikuwa mgeni peke yangu nikalala.
Peke yako.
Mungu alisaidia. Nilivyolala pale pale nyumbani pale hapo kwa kuna vyumba kama vitatu. Vyote vina mlango wa nje. Chumba cha kwanza, cha pili ni mkaka, cha tatu kuna mganga ni shehe. Alfajiri shehe anatoa zikiri, anatoa zikiri, anatoa zikiri. Sasa shehe mimi nilimfuata nikamwambia samahani baba, ni kama baba tu, kumbe ni mganga. Nikamwambia naomba uniambie, huyu kijana alikuja kupanga hapa unamfahamu? Akasema sisi hatumjui, ila kwa mujibu wa kwake mwenyewe maelezo yake anasema yeye ni mwalimu. Hajaambia kazi yoyote nyingine. Akasema hapana. Huyu akasema yeye nani? Ni mwalimu. Je, mna namba yake? Akasema sisi afanye hatuna namba yake. Akamwambia da, sawa. Ndio kutafuta mdogo wake anaitwa baba mmoja mama mmoja. Ndio nikamkamata huyu na huyo baba, nikamwambia tuambie ukweli, mdogo wako kaka yako anafanya kazi gani? Yeye ni nani? Kila kitu. Kaka akasema je, nikiwaambia hamtochukua sheria yoyote mkononi? Tukasema hapana. Kakangu mimi si mwalimu bali yuko fidi na anasoma DUCE mwaka wa kwanza. Pia kakangu si polisi, si mpelelezi wala si afanyi kazi yoyote, yani hana hela, maisha yake ni kamari, anaendeshwa na kamari na wanawake. Huenda hata wewe pia unamwendesha kakangu. Nikamwambia wewe unajua mimi nimekutana na kakako lini? Mimi kakako toka nimekutana hata wiki. Unajua Dagea ilikuwa hata wiki jakata Dagea. Kwani yani walivyokuwa ananisumbua sumbua, tunahesabu tulivyoanza kukubaliana, hata wiki ilikuwa bado. Akaniambia sasa sikia nikwambie, uhakika unavyoniambia vitu vyako, uhakika 800% vimeuzwa. Kesho yake asubuhi akaja, ndio kumshikilia hapo Dagea kusala, nataka vitu, nataka simu. Ndio tukafunga safari tukaja Dar es Salaam, tukakuta simu kweli ilikuwa imeuzwa. Nikaikomboa mimi, nikachukua simu yangu kuiwasha, haiwaki, haimalizi, yani haina faili yoyote ya line, ndio ilikuwa zimepotea hivyo, line yenye mtaji imepotea, line ya wakala. Kuhusu masuala ya mabegi nini alikuwa ameuza, ampeleka kituoni, naelewa. Wakamtoa, walipomtoa kwa ajili ya zamana, akatoa vitu vyangu akatupeleka sehemu, kuna rafiki yake anaitwa Bigi hapo Tabata gereji. Kwenda kufika pale na polisi tunakuta nguo zangu, mashuka nini vinatumika, vitambaa vimetandikwa, huyo Bigi anavitumia. Kumuuliza wewe kwa unatumia vitu vyangu, hujui kama ni vitu vya wizi? Oh dada, mimi huyu ni rafiki yangu kaniletea kwamba mke wangu kasafiri, hii mizigo tumia. Tukawa tunatumia kwa Dagea, tukachukua vitu tukaondoka. Kwa hiyo tukawa tunaenda kila sehemu alipofanyaje, alipouza vitu na penyewe alikaa kama wiki nzima.
Alikaa kituoni muda gani?
Wiki nzima hakuna anampelekea chakula ndugu zake wala nini. Huyo mjomba wake alivyokuja ndo anasema da, bora hata umetukomboa, maana huyu inaonekana ni tapeli, utapeli hajauanza leo. Kama amefikia hatua hii, inaonekana huyu ni jambazi wa kutupia, sio mwanadamu. Kama amefikia hatua hii ana utapeli kiasi hiki, sio mtu huyu, ngoja tumwache. Wiki nzima sote mwajifunze. Laini imepotea, mtaji umepotea, kila kitu. Mume na yeye mgaigai kaingia mitini, eleweki.
Kaingia mitini.
Yaani nipo kama sipo, yani Dagea nipo kama sipo tu. Yaani mshaelewa mtu anakaa haelewi, ndio kumtumia pesa, kumbe kibaka, jambazi, mwizi.
Kumbe mwizi. Kwa ndoa imekutokea puani.
Ndiyo, na hata Dagea hata akisema hajaiba vitu, haya makorokoro yangu, mabegi nini alopatikana, risiti nilonunulia vitu zote risiti zipo. Siku alioniambia nimtumie pesa kwenye kitabu changu cha akala, nikaa nimemwandika siku ya tarehe 29, nikaa nimerekodi tarehe 27, tarehe 28, miamala yote Dagea nikaa nimeiandika.
Kwa hiyo ulikuwa unamtumia hela?
Nimtumia hela siku moja. Nimtumia hela siku moja. Na jina lake ndo likaja kwenye simu. Mimi sikuwa najua jina lake.
Kwa hiyo ulivyomwona, lakini ulimpenda mwenyewe.
Ndio hivyo da. Sikumpenda Dagea, yani una yani inatokea tu Dagea, unajua una ile unaenda kuolewa tu kwamba utampendaga huko huko mbeleni Dagea.
Unakubali tu kwamba huyu awe mume wangu.
Yaani maamuzi mabaya.
Unajicheka mwenyewe.
Dagea we acha. Mimi mpaka sasa hivi sitaki tena Dagea.
Ila hutaki kuolewa. Akitokea mchumba kwa sababu hutaki.
Hapana Dagea, mimi sitaki. Kwa design hii naogopa tena, hapana.
Unaogopa.
Dagea sikushiriki naye kwa sababu yeye akutokea siku hiyo Jumamosi akuja, alisema yupo Lindo, nikalala peke yangu.
Lakini mwanaume uko nani ukushiriki naye tendo la ndoa? Ah, ulilala peke yako.
Jumamosi, Jumapili ndio akaja.
Ah.
Na tusingeshiriki mipaka, nilikuwa nimemwambia bila ndoa usingenioa.
Ah, bila oh, kweli kwa kwanza mfunge ndoa.
Bila ndoa hakuna kukutana.
Sasa na yeye akakubali kwenda kubadilisha dini msikitini.
Yaani Dagea hiyo laana kubadili dini ndio imemfanya mpaka anataka yani ametapatapa mpaka sasa hivi nimemkamata.
Kwa hiyo dini kashabadili.
Dagea. Huwezi amini. Kwa sababu upo msikitini unakiri. Kweli mimi na nia nzuri na huyu dada. Kweli una nia nzuri? Ndio na nia nzuri. Unataka umuoe kweli? Ndio. Mimi kwa sasa hivi nitakuwa naitwa Khalid. Kwa sababu hata mama yake pia aliposikia hii habari kwamba mwanae kabadili dini. Mama, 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 mama kabadili dini. Umempa nini mwanangu? Kwa nini hujatutafuta sisi wazazi wake? Kama mama, ananiambia mimi.
Anakuuliza.
Maana alinipigia simu alipokuwa polisi walinitafuta. Kwa mtoto wangu, naomba usimfanye chochote mwanangu. Na mwanangu akifia mahabusu nadili na wewe. Ni kwamba sasa mama, nyie ndio mmemtuma aje anitapeli. Nyie ndio mmemtuma aje anibie vitu vyangu. Kwa jinsi ilivyo. Hata hiyo namba ya mama yake humu imo.
Unayo. Kwa hiyo ulivyomwambia mwanao kabadili dini.
Ndio akawa anapagawa. Hata huyo rafiki yake alienda kupaki mizigo, huyo rafiki yake alienda kutunza mizigo, mama yake anamjua, kumbe waliwahi kukaa wapi huko Morogoro huyu. Kwa hiyo aliposikia kwamba ametolewa zamana, akaenda akatoa mizigo kwa Bigi. Na huyo Bigi amekutana naye Dar es Salaam. Tulimwambia asikutane na huyo, wamekuwa mavibaka wote majambazi ya Mungu. Kwa hiyo hivyo Dagea.
Pole, ila utapata.
Nitapata lini Dagea?
Utapata mume.
Mume sitaki tena Dagea. Sasa hivi ninavyohangaika hivyo, unaishi roho juu juu, umepanga nyumba za watu mjini. Mimi maisha yake kana nayajua.
Basi binti kama ulivyomsikia, hayo ndo majanga alompata, mitihani ilomkuta msichana huyo ndio hiyo. Yule mwanaume kumbe hakuwa na lolote, mwanaume alikuwa tapeli, alikuwa muongo mkubwa, alikuwa ametaka kumdanganya tu binti wa watu na kuweza kumdhulumu hicho kidogo alichokuwa nacho. Kama ulivyomsikia, laini yake ya wakala ndio hiyo ambayo imepotea. Yaani yule kijana baada ya kuchukua simu kama ulivyomsikia pale, alichukua simu yake, kwa hiyo akaenda huko, simu yenyewe kwanza akaiflash kabisa ikawa kama mpya, lakini pia vile vile laini yake wakala ilikuwa ndani kwenye hiyo simu na yenyewe ikawa imefanya nini, imekwenda. Na huyo msichana alikuwa yuko tayari kuacha biashara zake zote huku Dar es Salaam aende kwa mume wapi, Bagamoyo, mpaka sehemu yake ambayo alikuwa anafanya biashara ya Tigo Pesa alikodisha, yani alimuita mteja akapata, akamwambia kodisheni hapa, mimi nafanya nini, nasepa zangu. Wakiwa anajua kwamba yeye anasepea wapi, Bagamoyo kwenye ndoa, kumbe hakuna ndoa, hakuna chochote. Wasichana tu mwe makini sasa hivi, mwe makini na wanaume. Wanaume wana mambo mengi, wanaume wana maneno mengi mazuri ambao ukiyasikiliza utaona yeye dunia yote ya kwako, utajiona unapendwa wewe, utajiona wewe ndio wewe, kumbe wala ni waongo, wanapenda wengi, ili mradi tu inakuwa tafrani. Lakini usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.